Maana tumepewa maisha ambayo yamefungwa, yamefichwa, hayako wazi, yamefichika. Vile unavyovitaka haviko wazi kiasi kwamba uwe na uwezo wa kuvileta katika madhihirisho ya hali ya kawaida au ya mazingira ya damu na nyama kirahisi. Vimefichwa, na kwa namna ambavyo vimefichwa ni lazima yawepo mambo kama kanuni ambazo lazima uzizingatie, ambazo zitakusaidia kuyafufua yale yaliyofichwa. Maandiko kwenye Waebrania yanasema, maana nimewekeza vitu vya thamani katika vyombo vya udongo. Maanake Mungu aliye hai amewekeza vitu vya thamani, vitu vya ajabu, vitu vinavyoweza kuleta majibu ya taifa, vitu vinavyoweza kuleta majibu ya kanisa, vitu vinavyoweza kuleta majibu ya hali yako ya sasa, vitu vinavyoweza kuleta majibu ya kile kinachoisumbua jamii yako, ya kile kinachoisumbua familia yenu, lakini vimefichwa ndani ya mtu hivyo vitu. Na kwa sababu vimefichwa, zikawekwa kanuni, yakawekwa mambo ya muhimu ambayo haya mambo unapokuwa unayaishi kuyafanya, unapokuwa unaishi kuyatenda, yanakuwezesha kuweza kuvichomoa vile vilivyokuwa ndani, vilivyokuwa vimefichwa, vilivyokuwa vimekamatwa, vianze kuonekana. Wanaokuzunguka waseme, hakika ndani yake yuko Mungu anayeishi. Kwa nini? Vile vilivyokuwa vimefichwa ndani yake Bwana ameviweka wazi. Watu wanashindwa kumtambua Mungu uliyembeba kwa sababu vile ulivyobebeshwa haujaanza kuviweka wazi, wengine wakaviona. Bwana Yesu asifiwe. Na unapokuwa na uwezo wa kuvitambulisha vile vitu vilivyoko ndani, ndivyo ambavyo Mungu anaanza kukutukuza. Na ndio maana Isaya 52 ule mstari wa 13 maandiko yanasema, tazama mtumishi wangu atatenda kwa busara. Mungu anatutazamisha kwa habari ya mtumishi wake ambaye atamtengeneza, ambaye amemuinua, ambaye amemsimamisha katikati ya mahali penye shida, katikati ya mahali penye machafuko, ili huyo mtu atende kwa busara, aweze kuwasaidia wanaolia, aweze kuwasaidia waliotengwa, aweze kuwasaidia waliokataliwa, awatie moyo, awasimamishe, awaambie lipo kusudi la kuishi. Wale wanaozimia, wanaokata tamaa, awaambie Mungu wako bado anaishi. Mungu alimfanya huyo mtu amtoe duniani atende kwa busara, lakini vile vitu vimefichwa ndani, vimefichwa ndani. Kila unayemuona, kila ninayemuona, Mungu amemneemesha vitu vya ajabu. Mungu amemneemesha vipawa, Mungu amemneemesha karama, lakini imefichwa. Wakati mwingine imefichwa kiasi kwamba hawezi kuona ya kwamba na yeye ni mmoja wao walioitwa na Bwana kwa ajili ya utumishi wake. Nani kakwambia wewe hauna huduma? Nani kakwambia wewe hauna karama? Maana mtu anayesema hana huduma ina maana Kristo yuko ndani yake. Anayesema hana karama, maana Roho Mtakatifu yuko ndani yake. Kwa sababu karama ni possession ambayo inawakilisha presence of Holy Spirit. Na tunapozungumzia habari ya huduma ni vitu vikuu vitano ambavyo Kristo alivileta ndani ya mwanadamu, na kila mmoja alipewa kitu, ijapokuwa ni kwa kufaidiana. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Mambo ya kutosahau. Jambo la kwanza, usisahau kumwambia Mungu na Yesu Kristo na Roho Mtakatifu unawapenda. Usisahau kumwambia Mungu, Roho Mtakatifu na Yesu Kristo unampenda. Unapokuwa unamwambia Mungu unampenda, maana yake unaifurahisha nafsi yake. Mtoto anapoambiwa na mama yake Pendo linavuta vitu vya thamani. Bwana Yesu asifiwe. Hilo ni jambo la kwanza. Jambo la pili, umeitwa jinsi ulivyo. Usisahau kwamba umeitwa jinsi ulivyo kulingana na kusudi la Mungu la neema kwenye maisha yako. Hivyo hivyo ulivyo, Mungu amekuchagua hivyo hivyo ulivyo, haijalishi ni mfupi, ni mweusi, ni mweupe, hivyo hivyo ulivyo, Mungu amekuchagua kulingana na kusudi la neema ambalo aliiwekeza ndani yako. Hauna sababu ya kujiona wewe wa kawaida, hauna sababu ya kujiona wa chini, maanake Bwana alikuchagua hivyo hivyo ulivyo. Maandiko yanasema kwenye kitabu cha Waibrania, kwa imani Rahabu yule kahaba aliwapokea wapelelezi akaupata wokovu.
Kusudi, yeye aliyeingiza kusudi, I am sure with him, anaenda kulitimiliza hilo kusudi kwa jina la Yesu. Wapende wasipende, wakubali wasikubali, ikiwa Mungu ameliwekeza, lazima likubali, lazima litokee, lazima litokee, lazima lifanikiwe, lazima usimame, lazima Mungu akutoe, akutambulishe kwamba huyu nimemchagua na nimemthibitisha kwa ajili ya kazi yangu, wala si kwa ajili ya Hiyo principle iliyopita utasoma Timotheo wa pili 1:8 hadi 11. Utaona jinsi ambavyo kusudi umelipokea kwa neema. Cha tatu, chochote kile, usisahau hili jambo. Kitu chochote kile katika wakati wowote ule unaopitia kinaweza kikakuletea majibu. Haijalishi ni mazingira ya namna gani. Anything may be answer for you. Kitabu cha Mathayo mlango wa 17 mstari wa 27. Ukisoma pale mwanzoni utaona habari ya mtu mmoja anaitwa Petro. Petro anaenda kwa Yesu anamwambia, Mwalimu, nimefukuzwa kule, wanadai kodi. Walinzi wanahitaji kodi kule. Wakati wanasema kwamba wanahitaji kodi, Yesu akasema ili wasije wakatuona kwamba sisi ni wabaya, ni wanajimu, tunakaa tunalaghai. Yesu akamwambia, mwanaume, nenda mtoni ukatupe jarife kule, nenda kawekeze nyavu ndani ya maji. Wakati umewekeza nyavu ndani ya maji, samaki wa kwanza atakayetoka umfungue kinywa chake, na ndani ya kinywa cha samaki utaona pesa, nenda kalipe kodi. Sijui kama umenielewa. Wangapi wamenielewa nilichokisema? Kwa hiyo ndani ya samaki ilibeba nini? Kodi ya nani? Ya Petro. Samaki unayejua ndani ya maji alibeba shekeli kwa ajili ya Petro ili akalipe kodi. If a fish can carry money, anything can carry an answer for you.
Amen.
Anything can, I don't know if you understand me. If a fish can carry money, a fish, samaki kitoweo unakula, protini ile unakula. Yesu anamwambia samaki wa kwanza atakayetoka, fungua kinywa chake utapata pesa, nenda ukalipe. Maanake ndani ya samaki, ndani ya vile vile vilivyo dhaifu, vinaweza vikamletea majibu. Aliyesimama na Yesu, aliyepokea mausia ya Baba, anaweza akapokea majibu ndani ya vile vile vilivyo dhaifu. Maandiko yanasema nimevichagua vilivyo dhaifu ili viaibishe vile vyenye nguvu. Maanake vilivyo dhaifu vitakuletea majibu kwa jina la Yesu aliye hai. If a fish can carry money, kama samaki iliweza kubeba pesa, chochote kile, hata kama hakieleweki, kinaweza kikaleta majibu yako. Kama samaki ilibeba kodi, iko neema jioni ya leo ya kwamba yoyote yule, jambo lolote lile linaweza likakuletea majibu hadi mlangoni kwako. Kama ilifanyika kwa Petro, ile neema haijafungwa, tutayachukua maelekezo ya Kristo, tutaenda kuyafanyia kazi. Yatakuwa ni hatima yako, yatakuwa ni ushindi wako, yatakuwa ni kila kitu kwenye maisha yako, kama ambavyo Petro alifanya na akapokea vitu alivyohitaji ndani ya samaki. Si kwamba kila wakati Mungu atapitia kwa manabii, wakati mwingine hata kwa watu ambao hukuwatarajia, hata kwa watu ambao hukuwategemea, Baba atawatumia kwa ajili yako. Nami nakuombea jioni ya leo, Mungu akuamshie watu unaowajua na usiowajua, kwa jina la Yesu wakuletee Sana. Acha nikwambie hii moja ya nne sitaieleza sana. Ikusaidie. Wengine hawana, wanaweza wasipate huo ujumbe tena. Kama ukizitaka zingine nitakupatia kazi ya kuzifanya. Zipo. Ya nne ilikuwa inasema Mungu wangu bado hajashindwa kunisaidia. Hiyo ni jambo hilo, usilisahau. Hata kama unaona masomo ni magumu, iambie nafsi yako, nafsi yangu sikia, Mungu aliye hai hajashindwa kunisaidia. Hata kama wengine wanakuambia huyu mwalimu ni complicated sana, hata kama wengine wanakuambia kulingana na miliki za huko kwenu, kulingana na ukoo wenu ulivyo, hapa utoboe, waambie Mungu wangu hajashindwa kunisaidia. Hili jambo usilisahau, maana kama ukilikumbuka litakupa nafasi ya kutambua nafasi yako kwenye maisha yako. Ukisoma kitabu cha Ayubu mlango wa kwanza kuanzia 14 kule 12 utasoma, utaona maisha ya Ayubu anavyopigwa, vitu vyake vinaangamizwa, lakini bado anakuja anamshukuru Mungu, maana anajua bado Mungu wake hajashindwa kumsaidia. Wakati na Danieli amechongewa njama na akina Arioko aliyekuwa kamanda wa Nebukadneza, wakati njama imechongwa, lakini bado Danieli anasimama anasema, bado namjua Mungu aliyeniita. Manake Mungu wake bado hajashindwa. Ijapokuwa Eliya alienda kuita mvua mara ya kwanza, mara ya pili, mpaka inafika mara ya saba ndio analiona wingu kidogo kama kwenye kiganja. Huko wakati ya mara ya kwanza anamwita, bado alikuwa anasema moyoni mwake, pengine Mungu bado hajashindwa kufanya, nitaendelea kumwita, nitaendelea kumwita, maana bado hajashindwa. Usikate tamaa, endelea kumwita Mungu, maana bado hajashindwa. Bado majibu yako yako njiani. Yamkini alipoagiza, alipomwagiza mjumbe wake njiani, wakuu wa anga wakamzuia. Leo nataka nikukumbushe, usisahau kwenye maisha, usisahau kila inapoitwa leo, Mungu wangu bado hajasahau kunisaidia, bado hajashindwa kunisaidia. Wakati ule wale manabii wa Baali 450 wameomba kuanzia asubuhi, wamejikatakata mpaka inaelekea saa 8 kuelekea saa 9. Lakini mtumishi wa Mungu aliposimama alikuwa na uhakika na Mungu wake kwamba hata kama walimwita asubuhi mpaka jioni hakuonekana, lakini Mungu wangu ana uwezo wa kunisaidia. Na alipomwita moto ulishuka na wengine wote wakakuwa kifudifudi na maadui zote wakauawa. Mungu atakapokuja kukusaidia kwenye hilo eneo, uwe na uhakika waliokataa, waliokuwa wanakusimanga, kama wasipookoka wataondoka. Bwana Yesu asifiwe. Wangapi wananielewa? Bwana asifiwe sana. Haleluya. Mungu wa mbinguni anakupenda sana, anakupenda sana Baba. Haya mambo kama ukiyakumbuka na mengine yamebakia hapa siku, kwa haya tu machache, kama utaweza kuyakumbuka kila siku, hata kama kuwa kwenye ugumu wa namna gani. Nakumbuka kipindi fulani nimetoka kwenye maombi, nikaanza kuwa na dalili za vidonda vya tumbo, nikamwambia Mungu, mimi siwezi kuishi bila kufunga, maana najua kwamba hajashindwa kunisaidia. Nikaingia kwenye maombi, nikaendelea kuomba, nikaanza kujifunza na kuacha kula maharage na kuacha kula dagaa, lakini nikaona mbona huu ni utumwa. Kipindi fulani nyama nazo zikanikataa, nikasema huu nao ni utumwa, sitaki. Mbona wengine wanafaidi vitu vizuri, kwa nini mimi nisivipate? Mungu wangu hakushindwa, akanibadilishia yote. Kuna wengine wanadhani wameambiwa ulcers haziponi. Nani kakwambia? Mungu wako hajashindwa. Hii